Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, twakushukuru kwa sababu ya uwepo wako Baba. Twasema ni asante kwa kila mmoja ambaye umefungua siku ya leo Mwenyezi Mungu wa rehema. Katika hii ibada ya Kiswahili Baba, twakijikabidhi mikononi mwako Baba. Tumekuja Baba tukihitaji kutoka kwako Mwenyezi Mungu Baba. Tuomba Baba utulishe kwa neno lako Baba, utubariki Baba kwa sifa na utubariki Baba kwa maneno yote ambayo Baba umetupangia siku ya leo Baba. Wacha kila mmoja ambaye ameingia katika hii ibada Baba aone utukufu wako Baba. Kuna wengine Baba hawajisikii vizuri Baba, tuomba uponyaji ule utokako kwako Baba kwa kila mmoja. Kuna wengine Mwenyezi Mungu wa rehema wako na mahitaji mbalimbali. Mwenyezi Mungu Baba, tuomba ukutane na hitaji la kila mmoja wetu Baba. Wacha Baba vile tumeingia Baba tukuone na tukushuhudie Baba kama mwema maishani mwetu. Baba, tuomba utusikie katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Saburi yetu ya leo inatoka Saburi ya 50. Mungu, Mungu, Bwana amenena, ameniita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Tokea Sayuni, ukamilifu wa uzuri, Mungu amenimulika. Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani yavuna sana ikimzunguka pande zote. Ataziiba mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitaangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena. Mimi nitaushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zangu, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mizizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa, nisingekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama na mafahali, au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa kwa kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo ninyi mnaosahau Mungu, nisije nikawalaulieni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye uitengeneze mwenendo wako. Nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Utukufu kuna Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ilivyokuwa mwanzo, ndivyo sasa, hata milele ndivyo. Amen.
Tutasoma somo la kwanza kutoka Agano la Kale, Mwanzo 7:1 hadi 7. Mwanzo 7 1 hadi 7. Ili tuko pamoja, tuandamane pamoja. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitawalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. 3. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 itainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. 5. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Hilo ndio sehemu yetu ya kwanza, tutakuwa naendelea.
Tasoma. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake akimsihi sana, akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga-songa. 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyumba, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema, ni nani aliyeniguza? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno zote, ili amwone yule aliyelitenda neno hilo.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. 40. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, nakuambia inuka, nakuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda. Maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. 43 na ndio ya mwisho. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Na hilo ndilo neno la.
Asante Yesu. Nikae bila kuenda kuliko kuenda bila wewe. Uwepo wako ni kitu cha dhamana. Heri nikae bila kuenda kuliko kuenda bila wewe. Uwepo wako kitu cha dhamana. Heri
Nimekuwa nimekalia kiti na kuna yale nimesoma nikikalia katika kiti. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuwa mwalimu na ni vizuri kuwa mwanafunzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mara mingi ambia Bwana nataka kuwa mwanafunzi. Siku moja Mungu alichukua maji akaenda akaosha wanafunzi miguu. Lakini kanisa la siku hizi hatutaki kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka watu wanyenyekee ndio wainue. Jana nimeenda mahali katika ordination ya one of my cousin. Na kile kilinishangaza ni ya kwamba mapasta mahali pale ndio walilala wakipika na wale tu ndio walitupatia chakula. Bwana asifiwe sana. Turn to your neighbor, geukia jirani yako mwambie kunyenyekea. Ninataka kusema tu nimekaa nikiwa ndani ya Yesu. Na nilipokuwa nikiuliza Mungu, unataka niseme nini kwa watoto wako? Geukia jirani yako mwambie wewe ni mtoto. Mara mingi tunataka majina makubwa makubwa, lakini kuaga mtoto ndio ubarikiwe. Mtoto akitenda dhambi ukimpiga afike mahali pale amesahau, lakini watu wakubwa wanakumbuka tu yale mabaya ulifanya. Bwana asifiwe sana. Mtu kama Nuhu alikuwa mnyenyekevu, mzee wa miaka mingi, lakini alikuwa mnyenyekevu. Akina watu kama Abraham walikuwa wamekaa miaka mingi, lakini walikuwa wanyenyekevu sana. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini? Walikuwa naambiwa jambo lakini na walikuwa nasikia. Na mara mingi sisi hatutaki kuambiwa, tunataka kuambia watu. Bwana asifiwe sana. Kama ni jambo unataka itendeke, anza na wewe, kama vile Mungu alinena na mimi. Amuka kwa sababu nataka ufanye kazi yangu. Mungu alimnenea mtumishi wa Mungu akamwambia ya kwamba jitayarishe na watoto wako muingie katika safina. Bwana asifiwe sana. Mara pale mwanzo alikuwa anajenga safina, na alipokuwa anajenga ilikuwa inabomolewa, alikuwa anajenga nyumba lakini ilikuwa inabomolewa. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba akiendelea kujenga walikuwa wanabomoa, na walikuwa na sababu, walikuwa nasema ya kwamba tutapata kama maji itakuja, tutapata milima. Bwana asifiwe sana. Tutapata gazi, tutafanya ABCD. Ni kama siku ya leo, mara mingi unavyookoke hutaki kuokoka, unavyoingia kanisani hutaki kuingia. You can imagine katika ibada ya kanisa ya Kiswahili ya Kanuku, viti ziko tu empty. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa nikisagana hii kanisa. Unaona kiti bla bla. Wakati wa corona tulienda nyumbani na ilikuwa a command kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini Mungu alikuwa anataka tujaribu kunyenyekea? Tukakaa kwa nyumba, tukaa kwa nyumba, watu wakaanza wakucomplain, wakakomplain, wakuomba, wakuomba, wakaomba, watu wakarudi kanisani. Bwana asifiwe sana. Na tena hata kama ulirudi kanisani ukasikia kumetangazwa watu warudi, bado tukaa tu ni kuzoea Bwana, hali ya kuzoea Bwana, kama vile hawa watu walizoea Bwana, walizoea mtumishi wa Mungu. Lakini wacha nikwambie, Mungu akisema kitu amesema. Mungu akisema ni kumaliza, akisema ni kuinua ni kuinua. Wakati ule katika ile mji, wakati aliona tu hawa watu kweli wamenilemea, ni kama aliona sijui nitafanya nini. Na kwa hivyo ndio alitumia mtumishi wa Mungu mmoja tu, akamwambia fanya hivi na hivi kwa sababu mvua itakuja. Siku ya leo ama nyakati tunahisi hatujui ni nini kitakuja. Bwana asifiwe sana. Magonjwa yamekuja na hatuogopi Mungu. Korona imekuja hatuogopi Mungu. Njaa imekuja hatuogopi Mungu kwa sababu hakuna mvua. Lakini sisi tumekuwa watu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Geukia jirani yako mwambie usikuwe mtu wa kawaida. Kanisani usikuwe mtu wa kawaida. Ni kwa sababu ukiwa mtu wa kawaida utazoea viongozi wa kanisa, utazoea madhabahu yake na hata utamzoea Bwana. Na ni jambo ambaye ni baya sana kumzoea Bwana. Biblia inasema ya kwamba that God will never share his glory with anybody. Unaweza kuwa maybe you are the billionaire, you are the international preacher, you are the international singer, lakini God will never share glory with anybody. Bwana asifiwe sana. Kitu ya kwanza ujuage hivyo, ukuwe tajiri usikuwe tajiri, ukuwe nani kanisani, Mungu, God will never share utukufu wake na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, na hiyo miaka umesoma kwa sababu ya wakati, alikuwa na miaka 6. Kwa hivyo already nyumba alikuwa Ameshajenga na Mungu akamnenea, wewe na jamii yako na watoto wako ingieni mahali pale na utafute kila ya aina mnyama mnyama, wawili kwa wawili, muingie mahali pale, ni kwa sababu mvua itakuja. Ni siku ya leo unaambiwa okoke, hutaki kuokoka, unakuja na sababu yako. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio Mungu hataki. Bwana asifiwe sana. Wacheni tuendelee, bado injili itaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo akapanga kulingana vile Mungu alimwambia. Mungu akamwambia enda, akaokota wanyama wawili kwa wawili, wawili kwa wawili, na wakaingia mahali pa tuseme ilikuwa nyumba imejengwa kama mfano kama hii. Na you can imagine akatafuta wanyama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wawili kwa wawili wakaingia mahali pale, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakuwa mwaminifu, wewe ndio si mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Kila aina kikundi tunaweza kosa kuwa waaminifu, lakini kwa Mungu sisi, kwa Mungu yeye ni mwaminifu. Sasa hii nikiuliza, Bwana asifiwe sana, tuko mtaa wa Jericho, hebu simamieni Jericho.
Amen.
Kama wewe ni mtaa wa Jericho, na tulitangasiwa tukaambia kwamba ni mtaa wa Jericho, tuingie kutoka ibada ya asubuhi Kiingereza, tuingie Kiswahili na Kikuyu, tuwapigie makofi. Tunaona hali ya kutii sauti ya Bwana, hali ya kutii mtumishi wa Mungu, hali ya kutii kiongozi. Huyu mzee akatii sauti ya Bwana. Na you can imagine akitembea huko na kuambia wanyama kujeni, wanyama kujeni. Mahali pale kulikuwa na watu, kulikuwa na watu kama MP, kulikuwa na magavana, kulikuwa na maposto, kulikuwa na uhubiri, lakini maybe wengine hawakuingia mahali pale. Na walipoingia mahali pale akaambia funga mlango. Na alipofunga mlango, already Mungu naye akiwa kule mbinguni akaachilia mvua wake, akaachilia mvua wake, akaachilia mvua wake. Kwa hivyo wenye sababu ati nitapanda mlimani, mti ukaaguka, ghorofa zote zikaaguka, mvua ikaendelea, mfunga ikaendelea. Na kulingana na vile ile kitu ilikuwa imetengenezwa kama nyumba ilikuwa inaenda juu, maji ikienda juu inaenda juu, maji ikienda juu inaenda juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The same today Mungu anakuambia okoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui wakati watu wamesikia ati corona inakuja, sijui mkondo wa sita, sijui wa saba, wewe umekuwa ukiambia Mungu aje. Tungekuwa na kanisa pale inaingia mahali hapa na ninasema tumekataa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati ikiisha inakuja, kitu ikiisha inakuja. Bwana asifiwe sana. Na ninajua tuko na kanisa, na usiseme wewe si muombaji, usiseme wewe ni intercessor, usikuwe mfano kwa wale kama wale watu walisema mvua ikija mimi niko na gorofa nitapanda gorofa, zote zilianguka.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata kama ulikuwa na gari maridadi maridadi ilienda kwa maji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ninaamini hata wakati huo kulikuwa na magavana, si kulikuwa nao? Kulikuwa na president ama huku kwa walikuwa kule, kulikuwa na queen, kulikuwa na waimbaji wanaimba katika TV mahali pale, lakini wote kwa maji. Bwana asifiwe sana. Ningetaka kukuuliza, tunaishi nyakati ambaye siko na nyakati ambaye very sensitive. Wakati kuna mambo mengi unahitaji Mungu than ever before. Wakati unahitaji kutii than ever before. Wakati unahitaji kusikia na masikio yako. You know, we ni different na mtu ambaye ako pale na asikiagi, na wewe uko kanisani na unasikia. Bwana asifiwe sana. Tunaitwa katika mikutano tunaremewa. Bwana asifiwe sana. Lakini katika mkutano wako wewe huwezi ukaremewa. Sijui kama wewe wakati corona ilikuja kuna kitu ilikufundisha. Mimi kuna yale ilinifundisha. Na mimi ninajua, mimi na my sister, kuna yale kitu Mungu alitufundisha. Mahali pale Gikomba kuna watu walifunguaga kwa sababu walete watu wamepack, wameenda kwa supermarket, wamenunua chakula, wamenunua unga, wamenunua mchele, na wakawa na imani ya kwamba corona itaisha. Itaisha maybe kwa mwezi moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hayawezekana na binadamu, yanawezekana na Mungu. Kwa hivyo hata kama mtu alifanya ikawa chakula imeisha, hata kama bado ugonjwa unjaingia.
Amen.
Sawa, kampani zikafungwa, ule alikuwa na unga na mchele na whatever zote zikaisha. Kwa hivyo tukaendelea Tukaendelea. Nilipokuwa kwa nyumba yangu, Mungu akaninenea ya kwamba nyakati tunaishi watu wataishi na imani. Kwa hivyo watu walikuwa wameanza kazi na wakafunga kazi, already supermarket yako imeisha na bado tu ugonjwa unaendelea. Uliendelea miezi ngapi? Bwana asifiwe sana. Already kama ulinunua unga paketi, hata kama ni ile bero 1 2 3 4 iliisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wenye imani walisimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu walikuwa wanatembea kutoka Gikomba kwenda Kayole miguu na walitembea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu bila kuweka matumaini yako kwa Mungu unafanya kazi ya bure. Wewe na pesa zako, wewe ni bure. Bwana asifiwe sana. Ukiwa hujaunganisha pesa zako na Mungu, Mungu akuwe kwanza na wewe ukuwe wa pili, pesa sikufuate. Kwa sababu inasema ishara na miujiza ndio itakufuata. Wewe ukaribia mtoto shule kwa sababu uko na shule. Kwa hivyo mtoto mahali pale na sanduku yote anarudini nyumbani, ugonjwa imekuja. Ukampeleka tena akarudi nyuma, kukapakiwa tena wakarudi shule, tena watoto wakarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikwambie, hayawezekana na binadamu, yanawezekana na Mungu.
Amen.
Mvua ikaendelea, mvua ikaendelea. Sijui iliendelea kwa miezi ngapi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujaambiwa iliendelea kwa miezi ngapi, lakini tunasikia ilifika mahali kwa sababu Mungu alihurumia Noa akatuma ndege. Kuna ile barabara ilienda. Bwana asifiwe sana. Ndio mwambie already mvua nimesaa simamisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jiulize kwa moyo wako. Saa hii Mungu akija aitane, maybe nilikuwa Nancy nimeokoka, mwingine ameokoka, hata wewe uko mahali pale unaweza ingia katika ile safina, ama tarumbeta ikilia utaingia mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tarumbeta ikilia utaingia mbinguni. Asubuhi ya leo wacheni turudie Mungu ule wa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu vile tulikuwa tunaomba Bwana, wokovu tulikuwa tunaheshimu watumishi wa Mungu, wokovu tulikuwa tunaheshimu madhabahu ya Mungu, hata pulpiti kama hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninajua kule nyumbani kwa tukiwa tumeokoka, mama yangu aliokoka kitambo sana, na kuna ile alituambia ABCD mtafanya na hatungefanya. Ukiangalia katika kitabu ambaye niko nayo, huwa nabebaga picha ya my mom, mama mwingine, mama mwingine, walikuwa wanakuja kwa nyumba kila Jumapili, na wanakuja wanaomba na wanaenda, wanaomba wanaenda, wanaomba na wanaenda, marafiki yake. Saa hii wale wote ni wagonjwa, mama yangu tu ndiye amebaki, yeye hajakuwa, yeye anaenda kanisani. Bwana asifiwe sana. Na nimeona neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nimwambie ya kwamba katikati ya wale wanaweza itwa tarumbeta ikilia, omba kuwa mmoja wao. Ni wega gukorwo na mbeca, ni vizuri kuwa na pesa, ni vizuri kuwa wewe ndio unabadilisha fashion katika hii kanisa, lakini ni vizuri kuwa moja jina lake limeandikwa katika kitabu ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Majina unaweza andikwa kila mahali, lakini kubali jina lako liandikwe katika kitabu ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ilipofika mahali pale, Mungu akahurumia Noa na jamii yake. You can imagine maybe na lion. Bwana asifiwe sana. Lakini hujaambiwa queen wanyama. Bwana asifiwe sana. Na ndio naomba siku ya leo tukinyenyekea mbele ya Bwana, rudieni Mungu wa zamani. Vile ulikuwa unamuomba Mungu, vile ulikuwa umeokoka, ungekosa kwa kesha, ungekosa kutoa sadaka. Mimi niko wale wa mmoja nataka nimrudie Bwana. Mimi watoto wa my sister wangejua auntie ni lazima aende kwa kesha, iwe kuna pesa ama kuna, patia auntie shilingi 20. Mimi ningepewa tubao. Si akina Jesse, niko na my sister wengi sana. Kwa hivyo mtoto mmoja angejua auntie ni lazima aende kwa kesha. Mimi ningekosa kwenda kwa kesha ningelia. Nilikuwa ninatembea kutoka Makadara naenda Jericho, na saa hiyo Jericho wakora ungepita mahali pale. Ninaingia 8B, nikifika pale Kariakoo wanasema hawatapita mahali pale, wanasema hawatapita. Nawaambia naenda Kariakoo nitaendaje? Dereva na conductor wanasema wacha tukupeleke dada ndio kaombe. Bwana asifiwe sana. Imani ilienda wapi?
Vile ulikuwa unamtumikia Mungu, imani ilienda wapi? Vile ulikuwa unatolea Mungu sadaka, ati siku hizi kunaweza katangazwa kwamba ni siku ya shukurani, lakini kwa sababu maybe una jambo umetendewa na Mungu, hutaleta sadaka mahali pale. Upeleki sadaka hapa kwa sababu ya wale leaders, unaleta kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitangaziwa kifungo la 10, hutoi kwa sababu uko na pesa, unatoa kwa sababu ni amri kutoka kwa Mungu na imeandikwa katika Biblia ini Malaki 3. Ukikosa kutoa kanisa liaibike, wewe ndio utaaibika wa kwanza, mimi ndio nitaaibika wa kwanza, and then tutaaibisha Mungu wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutii ni bora kutoa sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiendelea kutoka, kwa sababu sitasoma katika Mark. Ule mama alikuwa anamwaga damu miaka ngapi? Miaka mingi damu ilimwagika kwa mwili wake. Alitumia pesa zake kwa waganga, maybe kwa majini, kwa waombaji. Siku hizi wanakuja wanasema, fanya hivi, fanya hivi ndio upone, lakini mwisho mwisho alimrudia Jehova. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumwagika kwa damu yake, labda alikuwa amenuka, ananuka, ananuka, hata bwanake angemkaribia, marafiki yake wangemkaribia, lakini hata Yesu angemkaribia kwa sababu kulikuwa na kuzuio na wanafunzi wa Yesu. Lakini kupitia imani akaona nguo refu akaishika, na kupitia imani ile akapokea uponyaji. Ningetaka kumuomba Mungu, marafiki wa KANUKU, kanisa hii tuko wasasi, tuko na our sister, tuko na our brother, tuko na watoto. Wacheni tumrudie Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatujui kile kitakuja, wacheni tumrudie Bwana. Wacheni tuombee taifa la Kenya letu kwa sababu ya uchaguaji. Sitaki kujua kama wewe umefanya kampeni, umevaa t-shirt sijui ni ya nani. Sitaki kujua kama umekula pesa. Unaweza kula pesa na sikupeleka kaburini. Tulikutana na mtu sijui kama ni pesa amepewa, akikuongelesha unaona ni kama kichwa yake imeruka. Bwana asifiwe sana. Wacheni niwaambie wazazi wetu, washirika wa KANUKU, tumrudie Jehova. Hatujui kutakuwaje katika nchi ya Kenya. Wewe unakaa pale na starehe yako kukula na kukunywa na kusema ni fulani na fulani, lakini hatujui ni nini kitatokea. Lakini wenye haki wakipiga makoti, walilie Jehova, wamwambie Jehova, yawezekana na binadamu, yanawezekana na Mungu. Mungu atatenda jambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua tumezoea tutachagua, tutafanya ABC. Kama vile mvua waliambiwa mvua itakuja, walisema tutapanda milima. Si walipanda? Zote zilianguka, nyumba kubwa zote zilianguka. Maombi yangu ni ya kwamba tumrudie Jehova. Watu wa Ukambani, kuna wimbo Mungu ulinibariki siku moja, inaimbwa na Kikamba. Ati hali ya yani ati ukiamuka tu vizuri unamrudishia Mungu shukrani. Bwana asifiwe. Wona wokia we mzima. Tunga muvea. Bwana asifiwe sana. Tunga muvea, tunga muvea. Wona wokia we mzima, tunga muvea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naomba tusimame tuombe. Ninaamini ya kwamba utamrudia Bwana. Kama wewe uliokoka ukaona umestahili, wacheni tumrudie Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele yako. Tumenyenyekea mbele yako tena tukikwambia unastahili. Nchi yetu ya Kenya imetenda dhambi, jamii zimetenda dhambi, kanisa limetenda dhambi, na maombi yetu ni ya kwamba tunataka kukurudia Bwana. Tunataka utuokoe Mungu wa ajabu, utuunganishe na upendo uliokuwa wa kwanza. Tulipokuwa tunaokoka tulikuwa tunamwogopa Mungu, tulikuwa tunaogopa dhambi Bwana, lakini nyakati ilifika tukazoea Mungu Jehova. Tunaomba Mungu katusamehe Bwana. Ninaomba kwa mmoja ameingia katika hii kanisa Bwana, ili Bwana ukaupe ufunuo wa hili neno Bwana, na ndio ili akienda nyumbani Jehova ajue kama atarudia Bwana ama atamrudia Bwana. Ni kwa sababu tukitenda kulingana na mapenzi yako, tunyenyekee mbele yako Bwana Mungu wa ajabu, tutubu.
Mungu wa ajabu, utaponya jamii, utaponya taifa letu, utaponya kanisa, kwa sababu wewe ni Jehova Mungu. Ni asante. Tumeangalia tukaona mambo tu ni kama kawaida. Tunakataa kanisa ya kawaida Bwana, tunakataa washirika wa kawaida Bwana. Ukitunenea Mungu wa ajabu, tutakusikia Bwana, na ukitenda haya yote Jehova, utukufu na sifa zote ni wewe, sitakurudia. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.